Asante sana, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana basi wababa wa kivita na historia ya dunia. Basi asante sana wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia katika mtanange mzima kuchambua siasa za dunia, siasa za ulimwengu, siasa ambazo zimetufanya leo tukawa hapa, lakini lengo kubwa basi ni kuhakikisha kwamba tunaishi maisha halisi na kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo, kwa sababu huko ulimwenguni bado mambo ni magumu, bado wakubwa wameshindwa kukubaliana katika mambo ya kwao. Wakubwa wameona basi njia pekee ya kutatua ama kumaliza changamoto zao basi ni kupitia vita na si vinginevyo. Lakini kikubwa zaidi kilichonishangaza kuanzia mwezi wa kwanza basi mpaka mwezi huu wa 12 ni kwamba maandamano makubwa ambayo yametokea nchini Iran. Iran imeshuhudia maandamano makubwa ambayo hatukuwahi kuyashuhudia hivi karibuni, maandamano ambayo yamepelekea watu zaidi ya 150 mpaka 160 kufa na ama kupoteza maisha kwa sababu tu ya kile kilichokuwa inazungumzwa kwamba kuna binti mmoja ambaye alikiuka masharti ya Kiislamu na kuonyesha kwamba alikiuka masharti ya kuvaa hijabu, aliachwa kichwa kikiwa kipo wazi na basi kutiwa nguvuni na mapolisi, na bahati mbaya sana alifia katika mikono ya polisi. Kitendo hicho kilipelekea maandamano makubwa sana nchini Iran, maandamano ambayo yametishia sana usalama wa taifa la Iran. Lakini pia vile vile kiongozi mkuu wa Iran Khamenei ambaye amedumu madarakani kwa kipindi cha miaka 33 amesema kwamba maandamano hayo basi yamekuwa yakifadhiliwa pakubwa na Marekani. Marekani amekuwa ni mchocheaji mkubwa wa maandamano ambayo yametokea huko nchini Iran, ambao pia wamekufa watu 160 na huenda pia maandamano yakaendelea. Lakini pia niweke wazi kwamba taifa la Iran ni moja ya taifa ambalo linaongoza duniani kwa kunyonga wanawake. Taifa la Iran, taifa ambalo linaongoza duniani kwa kuua wanawake katika records. Hivyo basi wakina mama, wanawake mbalimbali waliandamana kipindi chote hicho, pamoja pia na wanaume pia walikuwepo kwenye maandamano hayo makubwa zaidi yaliyotikisa kwa kipindi cha wiki 3 mpaka wiki 4, wakishinikiza katika yao mambo ya kwamba basi Khamenei ajiuzulu ama aondoke madarakani, kwa kwamba ameshindwa kuongoza taifa hilo. Maandamano yamezimwa na maelfu kwa mamia basi wamejikuta hapo wameshikiwa na polisi, wamewekwa ndani kwa kuhusika na maandamano hayo. Hata wageni pia, hata baadhi ya wageni ambao ni wazungu kutoka Marekani, kutoka Ulaya pia walihusishwa ama walihusika moja kwa moja na maandamano hayo, washakamatwa na mpaka sasa hivi wako ndani. Jambo hilo basi limenishangaza sana kama Mpoki Buya kabla Mwandagasha, na nimeshangaa sana kwa kwamba maandamano makubwa yakitokea katika taifa ambalo lenye msimamo, taifa lenye nguvu, lakini walishindwa kudhibiti nguvu ya umma na maandamano zaidi ya watu wasiopungua 2000 mpaka 3000 mpaka 10,000 mpaka 30,000 walikuwa wamezagaa huko Tehran wakidai haki itendeke na hatua ichukuliwe na ikiwezekana serikali ya Khamenei basi iondoke madarakani. Jambo hilo mimi limenishangaza sana, lakini pia kikubwa zaidi ambacho kimenishangaza sana kuanzia Februari 24 mpaka sasa hivi tunaenda mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, basi ni tukio kubwa ambalo maandamano ambayo yametokea huko nchini China, ambayo maandamano hayo yamekuja wakipinga kile wanachokita cha zero covid policy. Unajua China ndio taifa la kwanza kabisa kutangaza mlipuko wa virusi vya COVID-19 ambavyo vilitokea tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020, ambao maelfu kwa mamilioni ya watu wamekwisha aga dunia, maelfu kwa mamilioni ya watu wamekwisha ambukizwa na dubwana hilo ama jinamizi hilo ambayo inafahamika kama COVID-19. Hilo pia sasa China wamekuwa na mpango mkakati mkubwa sana wa zero COVID-19, kwamba tangu ugonjwa huo ulipuke kuna maeneo mengi sana nchini China ambayo bado yako chini ya lockdown, bado wako chini ya lockdown. Sasa juzi juzi hapa kwa sababu ya uchumi kuyumba nchini China na baadhi ya maeneo hali ikawa mbaya ya kiuchumi, lakini pia vile vile baadhi ya watu ambao walikuwa kwa lockdown kusadikika kufia ndani, Kwa ajali ya moto, ambapo tukio hilo limepelekea basi maandamano makubwa sana nchini China, maandamano ambayo makubwa sana yamechukua wiki 2 mpaka wiki 3, ambapo maandamano hayo pia yamekuwa yakishinikiza ya kwamba Xi Jinping, rais huyu ambaye aliingia madarakani mwaka 2012, mwaka 2018 alichaguliwa kuwa rais wa milele, na mwaka 2022 basi amechaguliwa tena kuongoza kwa muhula mwingine wa tatu kwa miaka mingine 10, miaka mingine 6 kama sikosei. Lakini pia vile vile waandamanaji hao wamesema kwamba wanatamani za kuona Xi Jinping anaachia ngazi. Lakini pia swala hilo pia limenishangaza sana, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, sababu ni nadra sana, nadra sana kuona katika taifa kama labda Iran, taifa kama China, maandamano makubwa yanatokea na watu wakishinikiza kwamba uongozi uliopo madarakani basi ujiuzulu. Ni nadra sana sababu mataifa haya, mataifa ambayo sio ya kidemokrasia, mataifa ambayo yanaongozwa na mfumo wa chama kimoja kwa kipindi kirefu sana. Jambo hilo pia basi limenishangaza sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Lakini pia kubwa lingine kuliko ambao limenishangaza sana kwa kipindi hiki chote kuanzia Februari 24 2022, basi ni uvamizi ambao wamefanya Vladimir Putin nchini Ukraine, akidai kwamba anakwenda kuwasaka manyang'au, kuwasaka wauni, kuwasaka walaunga, kuwasaka vibaka, kuwasaka wauaji. Operation imekuwa ni kubwa mno, hatukuwahi kushuhudia operation zaidi kama hiyo tangu vita vya pili vya dunia mwaka 1940. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado hilo jambo pia limenishangaza sana mimi Mpoki Buya Kamina, sababu hatukuwahi kushuhudia operation kubwa ya kivita kwa hiyo kufanywa kipindi cha miaka isiyopungua basi 80 iliyopita. Lakini kubwa kuliko ni pale ambapo Umoja wa Ulaya walipoamua kulivalia njuga na kununua ugomvi ambao sio wao, na mwisho wa siku kuhatarisha maisha yao na maisha ya wananchi wao kwa ujumla. Hilo jambo pia limenishangaza sana na kwamba Umoja wa Ulaya walikuwa wako tayari kununua ugomvi ambao sio wao na kuisapoti Ukraine, nchi ambayo haipo katika Umoja wa Ulaya, sio mwanachama wa NATO. Basi hilo jambo pia mimi kwangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasa basi limenishangaza sana. Lakini pia kubwa kuliko nyingine ni wazi kwamba hatukutegemea katika mengi kwamba uchumi wa dunia ungeyumba mwaka huu kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine, mgogoro wa Mashariki ya Kati. Tumeshuhudia wazi kwamba pia mfumuko wa mafuta alipanda bei ghafla ulimwenguni kote, mafuta yalipanda bei ghafla ulimwenguni kote. Afrika ndo usipime, Afrika ndo hali ikawa mbaya sana kupanda mafuta, na mpaka sasa hivi baadhi ya maeneo basi mafuta hali ni tete mno kuliko kawaida. Hilo jambo pia ambalo amelisababisha binadamu kwa utashi wake yeye mwenyewe, halijija kwa bahati mbaya, isipokuwa amelisababisha binadamu kwa utashi wake, pamoja na kuyumba kwa uchumi wa Ulaya na Uingereza pia kutangaza hadharani ya kwamba wameporomoka kiuchumi, wamefilisika, wameshuka. Hilo jambo pia kwangu mimi basi limenishangaza sana na zengo, na yako mengine mengi tu katika mengineyo, lakini pia kubwa kuliko ni upande wa Marekani kulivalia njuga swala la Ukraine na Joe Biden kuliomba bunge la Marekani litoe shilingi bilioni 40 pesa za Kimarekani kwa ajili ya kuisupport ama kuunga mkono Ukraine. Hilo jambo pia limenishangaza sana, sababu Marekani amenunua ugomvi ambao sio wake na kujikuta akitumia gharama kubwa sana za pesa na mwisho wa siku kuhatarisha uchumi wa Marekani. Jambo hilo pia basi kwangu mimi limenishangaza sana kuwa na uwezo wa kutumia rasilimali zako, pesa zako, silaha zako, uchumi wako kwenda kuunga mkono mgogoro ambao haukuhusu moja kwa moja, eti kisa wewe ni taifa kubwa duniani. Basi jambo hilo pia mimi wanazengo limenishangaza sana huko ulimwenguni. Lakini pia kubwa kuliko ni msimamo wa Irani ambao aliutoa kwa ajili ya kumsaidia Urusi, taifa pekee ambalo limesimama kidete pasina kuogopa Marekani. Wamesimama kidete kuisaidia Urusi ili kushinda vita vya Ukraine. Irani alisaidia Urusi kwa kupeleka mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni mukide mukide, ni mpekeche mpekeche. Kwa hiyo Irani kujitoa kimasomaso Mbali na kwamba amewekewa kila aina ya vikwazo tangu mwaka 2012, lakini Irani basi haithubutu kidete kwenda kumsaidia Urusi. Hilo swala pia mimi limenishangaza sana. Kwa wanazengo, niwashukuruni sana, asanteni sana wanazengo, nasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu.